Kenya sasa imejiunga na mataifa mengine makuu yenye tajriba ya kuyeyusha na kutengeneza vyuma kwa kiwango kikubwa baada ya kufunguliwa hii leo kwa kiwanda cha Devki Steel Mill. Ni kiwanda kilicho kwenye ekari 168 na kitachangia asilimia 50 ya vyuma vinavyotumika humu nchini, kwani kina uwezo wa kuyeyusha na kutengeneza vyuma tani milioni 1 kwa mwaka.
We are also green. We are producing our own power, 55 megawatt from the waste heat recovery. The heat while producing the steel, we have tapped it and put it into the boiler and producing 55 megawatt power. I have also purchased wind power, 65 megawatt. By 2024, first company in this whole world will be fully green producing steel by having our own energy, which is zero carbon.
Kwa miezi hiyo mbili sasa umekuwa kwa ofisi, tumekuvuruta kushoto na kulia, mambo ya uchumi kila siku. Kama sio biashara ni mambo ya uwekezaji, kama sio mambo ya uwekezaji ni mambo ya viwanda kama leo. Hapo ndio tutaanza kufufua Kenya yetu na kufufua uchumi yetu.
Akisifu hatua hii wakati wa ufunguzi rasmi, Rais William Ruto amehakikishia wawekezaji wa humu nchini kuwa serikali yake itazuia uagizaji wa bidhaa zinazoweza kutengenezwa humu nchini kuagizwa kutoka mataifa ya nje.
Kwamba kuna mambo mengi tunaweza tukayafanya. Kuna bidhaa nyingi tunaagiza kutoka nje ambazo zinaweza kutengenezwa hapa nyumbani. Na ndio mimi nataka nimwambie Guru na wenzako mlio katika sehemu hii ya viwanda ya kwamba serikali ya Kenya itasimama kidete na nyinyi kuhakikisha kwamba hizo bidhaa zote ambazo tunaweza kutengeneza hapa Kenya hatuagizi tena kutoka nchi za nje.
Ruto anashikilia kuwa hatua ya kununua bidhaa kutoka mataifa nje imeifanya Kenya kukosa kuendeleza na kuinua hali ya viwanda vya humu nchini na kuchangia kudorora kwa viwanda hivyo.
Ripoti tuliyo nayo ni kwamba kwa muda huu mfupi, kampuni ambazo zilikuwa zinatengeneza chuma kama hii, kampuni 16 tayari zimefungwa kwa sababu ya mambo ya ushuru, kuondolewa kwa bidhaa ambazo zinatoka nchi za nje. Sababu hiyo, Wakenya karibu 5,000 wamekosa ajira. Na ndio sababu hiyo kwa miaka 5 tumerudisha chini percentage ya mambo ya viwanda ama contribution ya industrialization kutoka asilimia 9 ya GDP mpaka imerudi nyuma mpaka asilimia 7 ya GDP. Na ni kwa sababu ya sera ambayo haifai.
Kiwanda cha Devki kinanuia kuwapa ajira watu 2500 na kwa mujibu wa viongozi wa kaunti ya Kwale, asilimia 75 ya nafasi hizo yapaswa kupewa wenyeji.
Kuna mambo mawili tunatarajia kutoka kwako Mheshimiwa Rais. Guru ameingia hapa. Hapa pataajiriwa watoto kazi. Guru, baina wewe na mimi hapa, hakikisha kwamba wenyeji watabaki kuwa asilimia zaidi ya 75 kufanya kazi hapa, kwa sababu watu ambao unawahitaji, mradhi utuambie kwamba nahitaji watu aina hii, tutakupatia.